When we hear the phrase the United opposition, we expect one strong voice, one front, and one goal to challenge the government of the day. But what we are witnessing right now, it's exactly the opposite. We witness disunity, we witness suspicion, and regional politics tearing the idea apart. Guys, today I want us to look at why the opposition seems to be already dead and buried. But before that, please subscribe to the Republic Watch, comment on this video, like and share. Now, the first point, there is a confusion of regional parties within the opposition. Every leader in the opposition right now wants a regional base and party to call their own. Instead of building one solid coalition, they are building walls around their backyards. Hawa watu wanaonekana kana kwamba hawapo kitu kimoja. Ni kwa nini nasema hivyo? Kila kiongozi ambaye unamwona akiwa katika hii the so-called United Opposition yuko na ile tamaa ya kwamba anataka awe na chama chake binafsi ambacho labda kina represent region ile ambayo anatoka. Ndio maana tunaona vita fulani katika the opposition kwamba sahi wanamshambulia sana Fred Matiang'i. Ni kwa nini? He hasn't rushed to the Kisii region to form a Kisii-based political party. And that's not unity. It's insecurity. Hawa watu ni kama wanaona kwamba kama hatutakuwa na regional party, kama kwa mfano from the Rift Valley tunasema kwamba kuna political party ambayo inatoka pale inaitwa the UDA. Ukienda katika the Western region labda kuna political party inatoka pale. Ukienda to the Nyanza region tunasema kwamba labda kuna chama ambacho ni cha ODM. Watu wanajua kwamba hiki chama kinatoka from this region. Now the opposition kidogo kuna ile confusion ya regional parties. Sasa ndio maana unaona kila kiongozi katika the opposition ana ile tamaa ya kwamba lazima awe na chama chake ambacho kinaongoza ama kina represent ile region ambayo anatoka. Point number 2, kuna kitu wanasema the Matiang'i factor. You know, Matiang'i by leaning towards the Jubilee Party, hii imeleta tashwishi fulani katika opposition. Watu wamekuwa na hofu, hata wamekuwa wana panic sana. Na unajua kwamba Jubilee Party is not in the United Opposition. So by Fred Matiang'i associating himself with this party imeleta joto fulani katika huu umoja wa upinzani. Instead of asking why Fred Matiang'i amechukua hii hatua ya kujiunga na chama cha Jubilee, maybe wamegeukiana wao wenyewe, wameanza kupigana vita kwenye opposition. Now unaona kwamba kuna ile confusion. Ni kwa nini Fred Matiang'i anatuondokea wakati tulikuwa tunamtarajia labda yeye atakuwa na sisi tunapopigana na hii serikali iliyoko madarakani sahihi. This tells you what? Kiongozi yeyote ambaye yuko katika opposition, hata mmoja akijaribu kusogea tu kidogo, opposition yote inakuwa confused. Like the opposition is fragile. A single move by a leader from that opposition, it shakes the whole structure. That shows that the opposition kidogo hawana ule ukomavu fulani wa kusema kwamba we can do this without this. You see? Now that is the second point, that the Matiang'i factor kidogo imeleta joto fulani katika huu umoja wa upinzani, ambapo tumeona kwamba kiongozi mmoja labda akitoka, the opposition yote inakuanga confused. Third point, let's do the contrast within the government. Ukiangalia katika serikali ya sasa, kuna viongozi ambao wametoka katika kanda moja. Hasa nasema kiongozi ambao hawa viongozi wawili ambao walioko katika serikali, nasema Musalia Mudavadi na Moses Wetangula. Hawa wote wametoka katika ule upande wa Western Region. Na hawa viongozi hatujaona kwamba wanapigana vita. Wote wako katika uongozi, wako katika chama kimoja ambacho ni chama cha kinaongoza nchi yetu ya Kenya, nasema chama cha Jubilee, lakini hao wote wako na vyama vyao binafsi, lakini tunaona kwamba wapo kitu kimoja. Come to the opposition.
Kuna vita fulani ambavyo vinaonekana. Kwa mfano, ukiona kama leader mmoja ameenda kuhudhuria mkutano fulani wa party tofauti, hiyo inaleta joto sana katika the opposition. Unasikia, mbona wewe ukatoka chama chetu ukaenda kuhudhuria chama fulani, ni kwa nini? Sasa unaona hapo kuna ile confusion fulani inaonyesha kwamba hakuna umoja katika upinzani hapa nchini Kenya. Hata kama wanasema kwamba the united opposition, that is just a word. It's not ile fact tunasema kwamba ukweli kabisa hawa watu wako kitu kimoja. Lakini sasa tunaona kuna weakness fulani katika hii opposition. Wakati wao wanapigana vita, unajua the government inachukua advantage yao. Wanajiunda upya wakisema kwamba now you can see those guys are fighting. Now let's sit down ndo tuanze kujistructure vizuri na tukuwe na ile strength ya kwamba tutakuwa sisi ndo kusema hii nchi yetu. Now the government is projecting unity while the opposition is projecting disorder. So is the united opposition already dead or buried? From where things stand right now, I can say yes, the opposition is dead and it's buried right now, because unity isn't about calling press conferences together. It's about trust, shared vision, and tolerance. If the opposition coalition alone cannot even allow different strategies within its own house, then it's not united. And while they are busy fighting over who owns what region, the sitting government is quietly taking advantage of that. Ladies and gentlemen, please subscribe to this YouTube channel, like this video, comment and share.